Serikali imetoa ilani kuwa Wakenya wataathirika zaidi na baa la njaa ikiwa mvua haitanyesha katika wiki 2 zijazo. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akihutubia wanahabari baada ya mkutano na baraza la mawaziri wanaohusika na masuala ya njaa, alitangaza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha Wakenya wanaoathirika wanapata msaada. Chemtai Goin anatuarifu zaidi.
Sasa ni bayana kuwa makali ya njaa yataendelea kukata ini kwa kuchelewa kwa mvua za masika. Tayari kaunti 13 zimeathirika, 4 kati yazo Wajir, Turkana, Mandera na Marsabit zikitajwa kuwa katika hali mbaya zaidi. Idara ya utabiri wa hali ya anga pia ilikuwa imetangaza kuwa mvua itachelewa.
If the long rain delay any further, we are talking of another 2 or 3 weeks. We might see widespread crop failure. We might look at more cases of malnutrition, and we'll need interventions from our Ministry of Health and disease outbreaks that could come with the increased drought situation.
Hata hivyo, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ametangaza kuwa hali si mbaya kama ilivyokuwa mwaka wa 2017 na serikali imeweka mikakati kabambe kuhakikisha hakuna Mkenya yeyote ataathirika vibaya.
It is not that Kenya is food deficient as it was in 2017. It is that plenty is still found within our borders.
Serikali kuu wametusaidia katika upande za TRT peke yake. Tunaamini kuna support pia inakuja yenye italenga Baringo South, Baringo Central, Mogotio na Baringo North na pia pande za Saravin kutoka serikali kuu.
Serikali inaendelea kusambaza chakula kwa waathiriwa huku zaidi ya shilingi bilioni 1.8 zikiwa zimetumika kukabili tatizo la njaa. Kati ya pesa hizo, milioni 602 zimetumika katika usambazaji wa chakula cha msaada, milioni 600 pia zikitumika katika ujenzi wa vidimbwi, milioni 680 zikitumika katika usambazaji wa maji na shilingi bilioni 1 zikitengewa familia zaidi ya 100,000 zilizogawiwa pesa taslimu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.